Lakini kwa vile yeye apende asipende, kwa chini ya wiki 2, wiki 3 atatembea akienda kwake nyumbani. Sisi tumeamua huyo Rigathi Gachagua mpaka aende nyumbani kwa, na tumesema akiondoka akienda nyumbani hawezi ondoka tu kwa kutembea, ataondoka kwa kukimbia. Na hatakuwa anakimbia peke yake, atakuwa anakimbia hatua 5, anageuka, anaangalia nyuma, anaongeza mwendo kasi ya kwenda mbio mbio zaidi ya mingi ya kuelekea kwake nyumbani. Kwa sababu hatutaki naibu rais ambaye ni mkabila, naibu rais ambaye anaona nchi ya Kenya vile walipiga kura, badala aone nchi ya Kenya kwamba wale ambao wanakaa hapa Kenya wote ni Wakenya. Mimi ni mjumbe ya Kimilili hapa, na si ati Kimilili hii ati ni ya Wabukusu peke yao. Kimilili hii tuko mpaka na Wateso. Kimilili hii tuko mpaka na Wawanga. Kimilili hii tuko mpaka na Wakikuyu. Tuko mpaka na Wajaluo. So Rigathi Gachagua, kama ni kupenda milima, hata hapa Kimilili tuko karibu na mlima Elgon. Mlima si ile mlima wa Kenya peke yake. Tuko mpaka hapa na Mount Elgon. We also have Mount Elgon in Bungoma. So every county has a mountain. So yewe kusema ati kama ni kuongea ati Nyeri, ati Nyeri, ati Nyeri, Murang'a, Nyeri sijui wapi. Hapana, Kenya hii haiwezi ongozwa namna hiyo. Mpaka iongozwe na naibu rais ambaye ataelewa kwamba Kenya hii iko na Wakenya kabila yote. Na kwa vile makabila yote hawezi kaa kwa serikali kama cabinet ministers, yule yeyote ambaye anapata nafasi hiyo ya kukaa hapo kama waziri, ajue ile nafasi ya waziri amepata ile nafasi kwa niaba ya Wakenya wote, na inatakikana atumie hiyo nafasi kupeleka maendeleo kila sehemu ya Kenya hii yetu. Bandu be Kimilili, senenya khumusima. Mwenjele khumuunga kumukhono. Enywe mumanyile khuchakua viongozi. Mwanjakua ese 2017, lundi mwerakho. Mwanjakua 2022. Lundi nende lisubila ndi syosi nishembenja abwene awo 2027, mukheme nenase. Niko bandu babola enje eyo, mukhabanako nende wasiwasi tawe. Enje eyo bandu baliyo likhendekha lyabengilemo, buri bwabengilemo. Wawulile aliyo kundi umusale wange kama ewe Buyeyi. Aloma natofwana. Aloma natofwana. Omwana omwene oyo asa ali nende lirima busa kari, alirima. Likhendekha lyamuwambile, sikila khumyaka, ese nende kimiaka 36. Niye kimiaka kili 56. Kakhilila kimiaka 20. Ombunge we Buyoyo. Nono mwene oyu kolile busa abundu kabone alinga wandayo oripitanga mu class, aripita mu class 7. Ewe wamile enyuma, wamubirire, wachile mu 8, wachile form 1, okhocha mu university niye asili mu 7. Nono akasirika busa. Mwambie huyo mtu asikasirike. Kenya hii watu wote ni sawa, na vile tunasema mbuzi na kondoo inakula kwa urefu ya kamba yake, pia sisi viongozi, sisi wananchi, sisi wanadamu, tunakula kwa urefu wa akili yetu. Niyo mwene yolele wakati ya khukhebana. Niye kelukha achile khumenya wakukhu. Ese omutiti nakwile emechi bandongile, inechile bakhebile. Niye akasirika sinamu. Ita? Anakasirika kwa nini? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi na yeye. Hatutafanya kampeni ya fujo ya kupiga watu watuunge mkono. Tutafanya kampeni ya kuuza sera. Na mimi sijaanza kufanya kampeni. Saa hii ni warm up tu ambayo mimi nafanya. Nafanya tu warm up. Kama nafanya warm up na hawa watu wanashikwa na wasiwasi, na nikianza kufanya kampeni, sasa iko makosa gani? Mimi nimekuwa mjumbe hapa Bungoma wa kwanza kuanza kujenga ghorofa kwa mashule. Na kuanzia siku ya leo vile nimewaelezea, leo nazindua, kuanzia leo mpaka miezi 2 ikwishe, Sitoki hapa Kimilili, naanza kuzindua kujenga mashule to the next level. Next level, yani kila siku ni, yani every time tutaendelea kuwa viongozi ya kuleta chapter mpya ya maendeleo. Vile nilileta chapter ya kwanza ya kujenga ghorofa, wajumbe wengi wakakopi, wakaanza kujenga ghorofa. Mimi sasa niko natoa album ya maendeleo mpya ambayo watu ya Bungoma huko baadaye mbele kule watakuja kujua na kufuata vile sisi tunaenda. Na ndio hiyo ndio itafanya wale watu wote wa Bungoma watuunge mkono, watuchague, tukue gavana ya Bungoma, tutumie nafasi hiyo kubadilisha maisha ya watu ya Bungoma. Mimi nimekuwa nikisema nikiwa gavana ya Bungoma, and for sure nataka uende uandike chini. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma, tutatengeneza mahospitali mpaka itakuwa wewe mama unaenda hospitali kwamba wewe ni mgonjwa, wanapima, hakuna ugonjwa, wanakuambia tumekupima, hauna ugonjwa, rudi nyumbani. Lakini uwolomo tawe daktari ulinenyilisa ngono kwawo wano akhaba khabili muendelee khunjekacheka sikila ala ini ono kona ona banyala bakundwa bulwale bakhusitaka wawona wachengo. Lakini sayi wakhalwala wacha muhospital nga wolamo obonanga mufwana uli nanjela ulikho mumaye mungo busile busengo ndwalilengo ita. Lakini khang'one bakhusilikha ona bali khochengo nokhayilamo olukono khomu khabili uli muendelee khunjekachengakho kwanza, sikila nong'ona hospitali mpaka lazima hospital ebenge kanisa, na wola mukanisa onyola matumaini. Olabengo babola bali nende kamapepo mala waloma oli khocha mukanisa bakhusalile, nga wola mukanisa ngobona omwilwachi na matumaini kecha uli kamapepo kakelukha. Ati hospital yosi lazima ebe abundu nokholwala nga wolamo nonyola matumaini. Khukharere sindu sibalanga mulusungu bali telemedicine. Telemedicine maana yayo eli mbo ewe olaba mu dispensary yene syoya wachile khukhupima, mala omundu wo mu laboratory kabukula kamafuki kowo kapima kanyola chiresults, mala aba samanya ali buno bulwale sina tawe, nara chiresult ngene echo mu computer narumira daktari umukhongo oli Bungoma, ne daktari oyo yasoma naloma ali mayi yuno akhalwala bulwale bwa pneumonia, bukula kamalesi namba fulani namba fulani, mala omupe sindani ifwana ABCD, mayi yuno alaona ita. Mbawo haja lundi khukhwangaika na wana ole khubukula bali, yani wolele mu hospital bakhupimile, lakini ukhupimile akorwa olwala bulwale sina tawe, nono akholola busa ari ita namwe akana asilikha homa nakhane bulwale bukhutile buli bwa pneumonia, akhusilikha pneumonia nakhane wakana wachile khwakenda ebukanda eyo corona yakhutilile, nono akorwa aba asilikha bulwale nibwo okhanyala wawona tawe ita. So wawulile bandu besikhendu. Jambo yangu ya mwisho, eKimilili wefwe eneno sakhwarere Kimilili ino khu kiwango niye nenyekhana ngirekhebekho tawe. Mwaka ile ingine nimeleta pesa ya Uwezo Fund tukagawa watu. Kwa chini ya wiki 2 tena nimetafuta pesa ingine ya pesa ya kufanya biashara. Kwa chini ya wiki 2 niko narudi hapa na hiyo pesa ya Uwezo Fund tena tupatie wamama wafanye biashara na hiyo pesa ya Uwezo Fund. Na wakati hiyo pia mimi nimeambia huyu Idi Siundu, timu yangu yote hapa, nataka hii Maini Ward mtokee hapa mtafute mpaka huko. Tukipeana pesa ile ya Uwezo Fund ya vikundi, nataka pia kuna wamama mwenye anakuanga na matamanio kwamba akipata pesa ataanza kuuza mboga, akipata pesa atafanya biashara hii. Nataka wale watu binafsi, mimi mwenyewe nitafuta pesa yangu ya mfuko, mkisanya hiyo wamama wote, nikikuja hapa, ule wa kutaka kuuza miwa pesa ngapi? Shilingi 500, napatia 500. Anataka kuuza nyanya pesa ngapi? Shilingi 1000, napatie 1000. Unataka kuuza nini namna hiyo? Sababu nimeambiwa hapa Maeni na hapa kwangu Kimilili, balosi bapanga bikumba khale bale khalelo balende kasita mpaka lazima khubekho shilingi cha khukhola biashara.
Ili kamani kabwe ita. Ili maina wolengo okhacha musimu ya papa khuchekamo ta, na wolengo walwile obala chisilingi notekhela bana nokona, lundi busia winyokha ocha khukomboa chinyenyi chindi ocha khukusia khusoko. Ita, hiyo ndio kazi ambayo mimi nataka nifanyie watu ya Kimilili, tukingojea Mungu atupange kule mbele, tufanye kazi kubwa ya kushughulikia watu wetu wa Bungoma hapa. Si tuko pamoja? Huyu Rigathi Gachagua nyinyi mnaona aende nyumbani ama asiende? Aende ama asiende? Wale wa kusema aende, nione kusema aende, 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 basi. Alikuwa anafuatilia hii vitu hapa kwa mtandao live. Vile mmesema aende nyumbani, amesikia. Na mmeshukua, najua leo akiondoka kwa ofisi, kama kuna vitu zake hapo, atakuwa anaondoka na moja moja, moja moja, moja moja. Ndio wakati yake ya kufika kwenda nyumbani, aende nyumbani, asonge kabisa kwenda nyumbani. Hatutaki watu wa kabila ya Kenya hii. Tumetoka kwa maneno ya ukabila, tunataka kuingia kwa era ambayo kila mwana Kenya lazima apate maendeleo, hata kama hakupigia serikali yetu hii kura, sababu kutopigia serikali yetu hii kura sio makosa yao. Na wale watu wote ambao wako Kenya hii, kuna wale ambao walipata hiyo, ambao wachache walitupigia kura. Sasa huwezi acha wao waumie ati kwa sababu ya area moja haikupigia rais wetu kura. Kwa hivyo nyinyi mkae namna hiyo, muendelee kunipenda, na kwa vile nimefika na masaa imesonga, niko na function nyingine moja ya kwenda kufanya huko. Mimi sitaki kuongea kupita hapo. Niwaambie Mungu awashukuru, mimi nawashukuru sana. Mungu awazidishie, awapanulie. Na kwa vile wapi, wapi,